DulaMakabila ameweka video hii kwenye peji yake ya Instagram inayomuonyesha akiwa na gari jipya ambalo amenunuliwa na mke wake. Ikumbuke kwamba ni miezi kadhaa tu imepita tangu DulaMakabila afunge ndoa na huyo mrembo wake ambaye hakai Tanzania. Na kuna kipindi walikuwa pamoja pale airport akimsindikiza kurejea huko nje ambako anaishi. Sasa ameweka video hii kwenye peji yake ya Instagram ambayo baadaye nitakuwekea usikilize hicho anachokiongea, lakini pia akionyesha hapa kadi ya gari ikiwa na jina lake. Ameandika, mpaka muda huu bado siamini kama mke wangu ameamua kuninunulia zawadi ya gari ya kifahari. Kiukweli nimefurahi sana, asante sana mke wangu. Mke wangu, kwenye macho yao naweza kusimama kama mwanaume asiye na maana mbele ya msichana mwenye mafanikio kama wewe, lakini kwenye moyo wako nipo kama shujaa niliyegundua furaha ya kweli iliyojificha kwenye mwili wa msichana mzuri kama wewe. Asante kwa zawadi hii kwa siku hii ya leo kwangu. Hii gari ni ishara tosha kuwa namiliki sehemu maalum sana moyoni mwako. Asante sana mke wangu. Akaweka emoji za kulia hapa, kuna emoji ya kushukuru pia. Ameendelea na kuahidi, nitaitunza gari hii moyoni mwangu kwanza kabla sijaipeleka gereji yoyote bora hapa mjini. Asante kwa kuniheshimisha mke wangu, na bado sijabadili nia yangu juu ya kukupa kila kizuri unachostahili kwa nafasi yangu hapa duniani. Nakupenda sana. Akaweka pia emoji ya kulia, emoji ya kushukuru pamoja na emoji nyingine za kopa hapa. So Dulla anajaribu kuelezea furaha yake kubwa baada ya kuweza kuzawadiwa gari jipya na mkewe. Na kwa wanaofahamu, hii ni Subaru Forester, au sio? Gari fulani hivi kidogo ya heshima naweza kusema, na ni vijana wengi wamekuwa wanapenda magari ya namna hii. Anyway, hongera sana kwake DulaMakabila. Nilikuwa napitia hapa kwenye comments kuona reaction ya watu ambao wameona hii post yake. Kwa haraka haraka hapa nakutana na comment ya Aunty Ezekiel, amecheka. Ibra kutoka Konde Gang ameandika, Abdalla mkeo, mke ndio huyo, acha kudanga basi kakangu. DulaMakabila akamjibu huyu Kim Kaido ameandika, umeanza Kim, hasira za Simba unamalizia kwangu. Kim alimwandikia kwamba anyway, naona comment ya Kim kama imefutwa hivi au Kim mwenyewe ameamua kuifuta. Sijui aliandika kitu gani, lakini Dulla anamjibu hapo kwamba umeanza Kim, hasira za Simba unamalizia kwangu. Kwa wasiomfahamu, Kim ndo anaendesha social media zote za Diamond Platnumz, YouTube channel pia anaendesha yeye mwenyewe. Sehemu nyingine hapa kaja kumjibu Stan Bakora. Stan alimwandikia, nilikwambia mimi mdogo wangu yule mganga kiboko, si unaona mambo yanavenyoka. Dulla akamwambia, vipi polisi anasemaje? Sawa. Amemjibu pia Ibra kwa kumwandikia, Ibra, mimi sio muhuni mwenzako, mimi ni mume wa mtu. Na watu wengine wengi. Nimeona kuna huyo anaitwa Kayumba ameandika, kuanzia leo naanza kuamini uchawi kumbe upo. Huyo mwingine ameandika, kumbe kweli mkeo ana hela kuliko wewe. Mwingine ameandika, sasa unalia nini kaka, wakati mganga wako anastahili pongezi. Mwingine ameandika, sawa kaka, imefika hiyo. Watu wengi sana wanaendelea kuweka comments zao hapa kumpongeza Dulla, wengine wakimtania. Unafahamu Dulla ni mtu wa masiara sana, amekuwa akitaniana na wasanii wengi sana. Kwa hiyo sio ajabu kwa watu kumwandikia vitu kama hivi vya masiara kwenye Instagram yake. Anyway, hongera sana kwake DulaMakabila. Una nini cha kusema ama una mtazamo gani baada ya kuona hii ya Dulla kupewa zawadi ya gari jipya na mke wake? Andika hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.
Hapa Abdallah Ahmed Mzee, Subaru Forester Sport, new model, namba mpya T DYA 548. Jina ni Abdallah Ahmed Mzee jamani. Rangi ya grey, gari mpya kabisa from Japan. Tumemkabidhi mteja wetu Mr. Dulla. Kama mnavyoona gari nzuri, iko safi kabisa, inaendana na hadhi yake.